Ndugu viongozi wa shirikisho, makada wa Chama cha Mapinduzi, tunawakaribisheni katika umoja wetu huu wa sekta ya elimu, ambapo tumeitana hapa kutambuana na kuanza rasmi kupangiana majukumu kabla ya uchaguzi mkuu 2025. Hii inamaanisha kwamba tohara ya Ijumaa hufanywa Alhamisi. Ndugu mgeni rasmi, shirikisho hili la walimu makada ni umoja wa hiari ulioanzishwa kule Tanzania bara, ambapo katika azimio la mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya CCM 2022, ambapo mwenyekiti wetu wa shirikisho Zanzibar Bi Asha Mbaruku Rashid, ambaye huyu ndiye mwenyekiti mwanzilishi wa jumuiya yetu ya walimu kwa upande wa Zanzibar, alialikwa na kupewa majukumu ya kuendeleza umoja huu kwa upande wa Zanzibar, na harakati zimeanza ikiwa ni pamoja na kusimamisha uongozi wa mikoa yote ya Zanzibar, wilaya, na sasa tunaendelea na majimbo yetu yote. Ndugu mgeni rasmi, umoja huu ni endelevu, kwani kawaida mashirikisho ya walimu kuanzishwa nyakati za uchaguzi na hufa mara baada ya uchaguzi mkuu. Kuwepo kwa umoja huu kunatokana na imani yetu sisi walimu kwamba kwa kuwafikiana harakati za ukombozi wa nchi hii uliotokana na ulioshajihishwa na uongozi wa walimu. Kwa kuwa sisi ndiyo kada yenye wafanyakazi wengi zaidi katika serikali yetu ya Mapinduzi, wenye uweledi, maarifa na uelekezi wazuri wa taifa, tuna imani kwamba kwa wingi wetu tunashajihisha wenzetu ili sote tuungane katika chama chetu cha Mapinduzi kuongeza ushindi wa chama chetu cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2025. Na kwa kuwa sisi walimu ndio kada inayoweza kuweka bayana taarifa ya sahihi na zinazosomeka za kitafiti, ugunduzi na tafiti za kutosha, tuna nafasi kubwa kusaidia chama chetu kuunda mipango mbadala kwa ushindi wa chama chetu. Na kwa kuwa sisi walimu ndio tulioaminiwa na taifa hili kulea watoto vijana wa nchi hii, tuna nafasi kuzalisha wazalendo wa nchi hii na pia kuzalisha wapinzani ambao hawaipendelei nchi yetu kuendelea mbele. Kwa kuwa sisi walimu ndio chachu cha fani na taaluma zote, ni dhahiri kwamba uwezo wetu wa kihoja unaweza kupelekea ushindi kwenye upande wowote tutakao amua kukaa uwe kukubaliana ama kutopinga hoja ambazo kwamba hazina maendeleo na chama chetu. Kwa kuwa sisi walimu ndio kada pekee inaaminiwa na jamii, kwani muonekano wa walimu sio mwelekeo ambao kwamba unapinga maendeleo katika nchi hii. Pamoja na maelezo hayo, katika kuunga mkono jitihada za kweli Zitafanywa ili kuweza kumuunga mkono rais wetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi na chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kushika hatamu ya uongozi. Hivyo basi tumeamua kwa sasa kutekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kuwatafuta na kuwatambua walimu wetu wote wenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi na kuwaweka pamoja ili kunusuru kuharibiwa na wapinzani. Mbili, kupunguza vikwazo na kutafsiriwa vibaya kwa walimu wetu juu ya itikadi zao na kunusuru kutoaminiwa katika ngazi za awali za chama kutokana na historia ya upinzani na kada ya ualimu. Tatu, kuunga mkono kwa vitendo jitihada zinazoendelea kwa lengo la kumhamasisha mwalimu kumwandaa maslahi bora na mazingira binafsi ya kikazi. Nne, kuunga mkono utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 kwa kuendelea kuchapa kazi kwa bidii, maarifa na ari ili malengo yaliyowekwa yaweze kufikiwa. Sita, shirikisho hili litakuwa ndilo pahala pengine kwa walimu kuweza kufikisha kero zao za jumla kwa watendaji wa serikali, hasa pale itakapoonekana kwamba usimamizi mkubwa kwenye eneo jingine linakwenda ndivyo sivyo. Saba, tunaandaa mikutano, makongamano na ziara za ndani ya nje ya Pemba na Zanzibar kwa lengo la kuongeza ufanisi kwenye umoja wetu. Nane, tutajitahidi kuwatanabahisha wengine kufanya kazi kwa ufanisi, jitihada, maarifa ili kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 umeendelea kama ambavyo kwamba serikali inapendekeza. Tisa, tutasimamia maadili na nidhamu zetu za utendaji, nidhamu zetu za watendaji wenzetu katika kada zetu ili kupunguza na kuondosha kabisa lawama kwa chama chetu na serikali yetu kwa ujumla. 10, itakapowajibika kujibu hoja za wapinzani juu ya kuwachafua viongozi wetu, tutatumia hoja na filosofia za walimu kupingana na hoja hizo zisizokuwa na mwelekeo. Hivyo, katika kikao hiki tutaondekana na mambo ambayo kwamba hayafai katika kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2025 umeenda kombo. Kwa kuwa kila mmoja wetu anatokea kwenye skuli, kijiji, shehia, jimbo, basi atalazimika kuandaa fomu maalum za kuwasajili walimu wetu ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaopenda kujiunga na CCM kwa utaratibu maalum ili tuwe na kazi data maalum. Kufanya sensa ya kujua walimu wetu wenye kadi na waliona kadi na wanaoweza wenyewe kupambana ama kupiga kura Na wasiopiga kura ili maandalizi yaanze mapema kabla ya mwaka 2025. Kutangaza shirikisho letu katika skuli zetu za maandalizi, msingi, sekondari, vyuo ili kuongeza wanachama hai. Kuwaelimisha walimu wetu hasa hawa waajiriwa wapya kwamba wasisahau fadhila, kwani kama si huruma, imani na usimamizi wa makamo wa mwenyekiti wa CCM Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi oye, basi hadi leo hii wangekuwa mtaani wanahangaika. Basi wasisite kuunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndiye mlezi wao na ndiyo dira yao ya maendeleo ya nchi hii. Kufanya utafiti wa kina juu ya maeneo na changamoto ambazo kama zitafanyiwa kazi mapema basi ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 utaongezeka maradufu. Kuandaa mfumo mzuri wa michango ya wanachama wa shirikisho ambao utafanya shirikisho letu kuwa na mfuko wake na kujitegemea. Kuanza fikra za kuandaa kongamano kubwa la washirikisho walimu shirikisho Pemba mzima hapo baadaye insha Allah. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru nyote kwa mahudhurio yenu na Mungu awabariki na murudi majumbani salama na amani, na kutakieni nyote kila laheri. Shirikisho oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!